Msaidizi, itabidi na sisi tugundue mbinu bwana. Kati ya wanawake na wanaume wanaocheza bao pulu kijiweni ni akina nani? Kati ya wanawake na wanaume wanaoangalia mpira zaidi ni nani? Ukienda kwenye maombi na maombezi na kuokoka, kati ya wanawake na wanaume wengi ni nani? Ukienda mkutano wa kiroho na ibada, wengi ni nani? Wanaohangaika sokoni, dagaa, kulisha watoto, kazini, kulima kila siku, mboga ndani, wanawana na nani? Piga makofi na miguu. Kwa nini nauliza hili swali? Wanaume, ujumbe mmoja tu. Tungekuwa serious kama wanawake, familia zingepona. Tena hapa nisimame hapa, mnisamehe, mimi huwa sina lugha nzuri. Mimi ni kama askofu asiyefaa sana. Hata nilishangaa walinichaguaje. Wanaume wengi ni wajinga, hajui mboga zinapatikana wapi. Mboga ukija unatengewa, ukija unatengewa. Naangalia mpira mpaka saa 6, unashinda stendi wala haisi huna. Tuwe serious. Kama unauza kuni, be serious. Kama una bustani, be serious. Mama ameachwa, maji mama, kufua mama, kuangalia watoto mama, daftari mama, ukirudi unafoka. Wanaume wangefanya kazi za kimwili na za kiroho kama wamama, sisi tungekuwa kama Ulaya. Poteza muda. Fedha ya daftari na kalamu ya watoto huna, lakini ya kunywa pombe kila siku nayo. Tuache utani. Angalia jirani yako, mwambie tuache utani. Tunza watoto, tunza mke, acha kumwagilia machicha tumboni, mwagilia Yesu. Piga makofi. Acha utani. Sasa nimeishiwa vocha, nimeishiwa vocha, naenda nyumbani. Mtoto wa kike ni wa kwanza kufahamu kazi. Kuosha vyombo ni wa kwanza, kupika ni wa kwanza, kufua ni wa kwanza, kudeki ni wa kwanza. La kiume liko na remote pale. Mimi wanangu sijawalea vizuri wala sijafanikiwa, lakini nimewaambia hivi, uaskofu wangu sio wa kwenu kabisa. Mmoja mmoja kaniomba hela, nikamwambia fyeka mabua eka nzima. Akafyeka, karudi na mafua, nikampa laki. Sasa mimi nikifa utaishije? Mimi nikifa, hata vitu ulivyo navyo sio vya watoto wako. Tuwaandae. Sasa tutawaandaaje? Tuwe na malezi ya wanaume, malezi ya wanawake, yashuke sharikani, mitaani.